Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
E bwana, baada ya Diamond kuposti video ya kuweka mambo sawa ama kuzungumza katika kipindi cha The Good Morning cha Wasafi FM kwamba yeye na Bi Zari the Boss Lady design fulani hivi kama siku hizi wanaongea ama wanapigana simu. E bwana, kuna kitu ambacho kimeweza kutokea, unataka kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea? Usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, of course unakiona hapo hicho hapo, yeah. Bonyeza kitufe hicho hapo, mara baada hapo na turn on notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Ukifanya kwenye follow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter natumia jina moja tu, yani Slimvevo underscore. Itakuwa imekaa kizazi sana na itakuwa imekaa poa sana ukifanya kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, na kitu cha msingi zaidi na zaidi ni kudropisha comment yako chini ya video hii hapa. Sasa bana, mara baada ya Diamond kuweka mambo fresh ama kuonekana kwamba anazungumza na Bi Zari the Boss Lady, sasa vitu vimeanza kwenda mwake, navyoweza kusema ni kwamba vitu vinaanza kwenda sawa bin sawia. Watu wanasema kwamba design fulani hivi kama mpira unataka kurudi kwa baby mama yule pale. Tunafahamu kwamba Bi Zari the Boss Lady ana uhusiano mzuri sana na mama yake mzazi Mama Dangote ama Bi Sandra. Sasa kuna kitu ambacho kimeweza kutokea kwamba Bi Zari the Boss Lady anarudi katika familia ile pale ya Dangote family mara baada ya 254, na maanisha Bi Tanasha Donna kupinduliwa ama kunywa maji ya kutosha. Ya bana, sasa katika ukurasa wa Instagram wa mume wake na Mama Dangote, na maanisha Uncle Shamte, ameweza kuposti screenshot ambapo inaonekana walikuwa wakiongea video call akiwa akiongea na mjukuu wake ambaye anamaanisha ni Princess Tiffah. Lakini kitu ambacho kimeweza kupop up na kupigwa ama kuongelewa sana katika mitandao ya kijamii, story nyingi sana zimeweza kupigwa kuhusiana na issue hiyo hapo, mara baada ya caption ambapo alikuwa ameiandika Uncle Shamte kuhusiana na video call hiyo hapo ambapo aliweza kumpigia Princess Tiffah. Anasema kwamba Princess Tiffah anaonekana anawaza corona itaisha lini nimpindue Bi Sandra. Of course tunafahamu kwamba kwa tamaduni za Kitanzania mjukuu wa kike ni wa upande wa babu na mjukuu wa kiume ni wa upande wa bibi. Sasa imeshaonekana kwamba mjukuu wa kike anaweza kuwa ni mke mdogo wa babu na mjukuu wa kiume ni mume mdogo wa bibi. Hicho ndio kitu ambacho alikuwa anamaanisha Uncle Shamte kwamba corona ikiisha anampindua Bibi Sandra. Lakini sehemu ambapo imeonekana ni kuna love sana ni katika sehemu ya comment section. Watu wengi wameweza kucomment na kufurahia, ambapo pia tumeweza kuona comment ya Bi Sandra ama Mama Dangote na akiposti makopakopa, yani alama za emoji za love kwamba amekipenda kile kitu, na watu wengine ama wananchi wa kawaida naweza nikasema mashabiki wameweza kuonekana kupenda kile kitu na wameweza kufurahi sana. Wewe kwa upande wako hichi kitu kipikaje? Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani Slimvevo. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma na makutopisha comment yako chini ya video hii hapa. Of course hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi, na kugonga alama ya like yani dole na kutupisha comment yako, as I told you, itakuwa imekaa kizazi sana. Eh bana, this is Slimvevo and this is how we do.